Shilingi nakumbuka zamani jinsi tulivyopendana, roho inaniuma sana nikisaka shilingi ma.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Karibu tena katika video yangu nyingine ambayo inaelekeza jinsi gani ya kutumia Adobe Photoshop. Leo tutajifunza jinsi gani ya kuchange background kutoka picha moja na picha nyingine, yani picha na una insert kwenye background. Utafanyaje sasa? Twende pamoja na mimi Nasib Chatta. Hapa na picha mbili, picha ya kwanza na picha ya pili. Sasa picha hii hapa nitaka nilete hapa ndani ya picha hii, nitafanyaje sasa katika Adobe Photoshop? Cha kwanza nakuja naondoa hiki kilea hapa, nakichukua nakishusha hapa chini. Nikishusha hapo chini nakuja katika selecting tools hapa. Hapa ziko nyingi, nachagua tu moja ambayo naona inanifaa. Hii hapa of course ni nzuri. Nabonyeza, sorry, control. Of course inakuwa nafuatisha tu yenyewe, ina select automatically. Kwa mfano ukikosea unabonyeza backspace kurudi nyuma, unafuatisha, unafuatisha, unafuatisha katika engo ambayo unaitaka, unafuatisha. Sorry, hapo nimekosea, hapo hapo, fuatisha, unafuatisha, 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 unafuatisha. Of course mpaka hapa ndo mwanzo, na double click picha inakuwa ipo hivyo tayari selected. Picha yako kisha kuwa umesha select, unakwenda sehemu hapa kwenye moving tools, na move hii picha, unaishika, unaenda nayo mpaka kwenye ile background yako ambayo unaitaka. Of course hii hapa. So ukiona hapa picha yangu tayari itakuwa imeshaingia hapa kama background, lakini picha inakuwa ipo kubwa kidogo, imezidi. Kwa hiyo unabonyeza control na alama ya kutoa na ya zoom yani, ili niweze kuona hizi boda zangu hizi, niweze kuiresize niweke katika angle ambayo naitaka hapo. Baada ya hapo nabonyeza control na alama kujumlisha mpaka namna ambayo nahisi picha yangu inaweza ikaonekana vizuri, au niweke katika mpangilio ambao nautaka, mpangilio ambao nautaka. Of course kwa sasa hivi siwezi kurudisha matumizi ya hii kwa sababu nishaelekeza katika video iliyopita. Hiyo hapo naweza nikaigeuza hii picha yangu, nikaigeuza upande huu wa pili, naona mpaka jinsi gani ambavyo itavyokuwa imeleta. Of course pause, maybe labda niweke hapa kidogo, itakuwa na mvuto iwe hii. Yeah, that's nice. Hii ndio namna ya kubadilisha background. Nakumbuka picha ambayo inaonekana kwa nyuma huku ndio picha ambayo itakayokuwa chini hapa. Hii picha ya chini ndio itaonekana kama nini? Kama background. Picha ambayo unayokuja kuweka kwa juu yake haiwezi kuonekana background hata siku moja. Kwa mfano nikichukua hii ile ya hapa nikishusha chini, haitaonekana, itakuwa ina maana ipo kwa nyuma. Background means picha ambayo inakuwa ipo kwa nyuma. Kwa hiyo so naichukua hii ile yangu naishusha chini iwe kama background, picha yangu itakuwa ipo hivyo. Asante kwa kunitizama na nakutakia kila la heri. Hii ndio namna ya kubadilisha background kwa kutumia Adobe Photoshop CS6. Ulikuwa nami Nasib Chatta aka Mkali Chatta, mpaka katika tutorial nyingine au video nyingine. Asante kwa kunisikiliza na enjoy.